Ukisafiri katika muda, yaani kwa kimombo wanaita time travel, ukarudi mwaka 1978, ndani ya chumba cha kupanga pale Magomeni utawakuta marafiki wawili, Saidi Bauji na Nicco Yehoswa Mbajo. Hapa utashuhudia historia ikiandikwa, kwani ndipo lilipozaliwa jarida la Sani baada ya maswahiba hawa kuunganisha herufi za mwanzo za majina yao, yani Saidi na Nicco. Kama ulipata kushuhudia miaka ya 90 ilivyokuja na ukwasi wa majarida, nitakusamehe ikiwa hukujua historia ya jarida la Sani. Ila siwezi kukusamehe kama utajifanya eti jarida hili halikugusa maisha yako kwa namna moja au nyingine. Uwe mwandishi wa riwaya kama Hussein Issa Tuwa, muumbaji wa ulimwengu wa kusadikika kupitia michoro kama Marco Tibasima, au msomaji tu wa kawaida kama mimi. Kuna namna ambavyo jarida hili lilifanya moyo wako kupiga kwa kasi ya ziada. Naamini pia majarida mengi ya zama hizo yalikuwa inspired na gazeti la Sani, yakajaribu kufikia kiwango cha ubora kilichowekwa. Kwa kiasi kikubwa, Mzee Mbajo amefanikiwa kulipa deni lake katika sanaa kwenye ubunifu, uandishi na uchoraji. Siwezi kuutendea haki mchango wake kwenye fasihi kama nitajaribu kuuelezea hapa ukubwa wa kazi alizofanya na majukwaa aliyowajengea wasanii waliomfuata. Ila ninachoweza kufanya ni kuvunja utaratibu tuliouzoea wa kusubiri shujaa mpaka age dunia ndipo tukurupuke kummiminia sifa na maua tele juu ya kaburi lake. Hapo ndipo hamu ya kumjua kinaga ubaga ilisambaa na kunifanya nifunge safari kwenda kumtafuta huyu fundi wa kuandika na kuchora wahusika ili nimpe maua yake leo hii akiwa bado ana uwezo wa kuyanusa. Na huyu ndiye Nicco Mbajo.
Mimi nimekuja kusema laiti ningalijua ni kuhusu marafiki. Mtu aje akwambie twende hivi twende hivi, hapana. Kujiamini, kujiamini. Mimi nilikosa kujiamini mpaka nikaona nikapelekwa kusiko stahili katika uandishi. Mtu yeyote atakaposoma kitabu hiki ajifunze kutoka kwangu makosa nilikosea, maana nimeandika, yani sikuficha kitu, nimeandika kila kitu, makosa niliyofanya katika maisha yangu, na watu wengine wasifuate hivyo.